General, kasimamie kesi, serikali isiwe inashindwa kwenye kesi zingine ambazo hata hatustahili kushindwa. Ninajua mnasimamia vizuri, lakini kaongezeni nguvu hizo za usimamizi. Kwa mkurugenzi wa TIC, kahakikisha tunapata wawekezaji wengi. Katu pamekuwa na tabia saa nyingine wawekezaji kuanza kuzungushwa. Mwekezaji amekuja na hela yake, wewe kwa nini umzungushe? Tusiwazungushe wawekezaji. Tunahitaji wawekezaji, hiyo ni fursa. Ukishakuwa na wawekezaji akajenga kiwanda chake, tutatengeneza ajira, lakini tuta collect revenue. Lakini njoo hapa, njoo kesho, tufanya hivi process. Kwa hiyo ni kuombe dokta, kahakikishe mwekezaji akija hata leo anachokitafuta apate. Hata maeneo ya uwekezaji kama ni ardhi, kama wanahitaji kujenga viwanda, zipo karibu kila mkoa. Hata hapa Kigamboni tuna heka sijui ngapi, tulizilipia zaidi ya milioni 100 na kitu, ziko idle. Tuliziweka kwa ajili ya EPZ, hazijafanya kazi wala hazijachukuliwa hata na mtu. Ukienda Kibaha pale tuna maeneo mengi katika kila mikoa. Kwa hiyo kavutie wawekezaji waje wawekeze, tusiwazungushe. Kuna mwekezaji mmoja kutoka Egypt ambaye anataka kujenga kiwanda cha vifaa vya umeme. Nasikia amezungushwa kweli. Sasa kayasimamie haya ambayo nina imani mtayasimamia vizuri. Tuongeze spidi kubwa. Kadiri tunavyo facilitate business katika nchi yetu, tunajenga uchumi wetu. Na kwa sababu nchi yetu imeingia sasa katika uchumi wa kati, tunataka twende spidi kubwa zaidi ili more investors waweze kuja to create employment, lakini tutengeneze pia namna ya kutumia raw materials zetu katika kujenga uchumi. Kila mmoja katika eneo lake akafanye yale anayoyaona yeye yanafaa, sio kwamba tumekuwa tukifanya hivi, haya ndiyo yanatuchelewesha. Do what you think you can do, kwamba we used, hiyo inakuwa past tense kwenye Kiingereza. We do this. Hicho ndicho nataka kila mmoja, ndugu zangu wateuliwa, mkashughulikie navyo katika kazi mnazozifanya.